Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Wokovu ni kitu cha thamani, ni thamani ya Mungu anayoileta kwa mwanadamu.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu ili ujengwe kiroho.
Watu wengi wanapokwenda mbele za Mungu wanakwenda na shida zao, badala kwenda na mahusiano kwanza, badala kwenda na unyenyekevu kwanza. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3, nasema ninyi mwaomba lakini mwaomba vibaya, pata kuzitumia kwa tamaa zenu. Mungu ni mkuu sana. Utamkaribiaje Mungu kwa maombi yako? Mungu si wa kuzoeleka, yeye adumu hata milele. Napokwenda mbele za Mungu, Mungu amefundisha tena na tena, akafundisha pia kupitia hata Yesu Kristo alipouvaa mwili wa damu na nyama. Inakuwaje niombe kwa namna gani nipate majibu yaliyo mazuri? Watu wengi hawajui kuomba na jinsi ya kujibiwa, kwa sababu unamwendea mtu aliye mkuu sana kama Mungu, alafu unamrahisisha, unakuwa na mazoea naye. Yaani kana kwamba, angalia siku ulipookoka ulikuwa ni mtu wa kutetemeka, ulikuwa na hofu. Hata ukienda kukutana na mtumishi, hata kama ni mzee wa kanisa, ulikuwa na hofu. Mchungaji ndio kabisa huwezi kumkaribia. Lakini angalia Mungu, kadri unavyokwenda unamwona Mungu ni zaidi ya rafiki. Vitu vya namna hii vimekosesha watu wengi wasijibiwe maombi yao. Na wanapokwenda tu kwa sababu wamejaa shida, wanaeleza shida zao. Biblia haijanifundisha namna hiyo. Hata kama asema ombeni nanyi mtapewa, lazima uelewe tuombe nini. Msingi aliyouweka Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni, ndio msingi wa kanisa. Si sawa eh? Aliwafundisha wanafunzi wake katika kitabu cha Luka sura ya 11 ule mstari kuanzia wa 2 na kuendelea. Yule mwanafunzi anasema utufundishe sisi kusali. Wanamwambia Yesu kama wanafunzi wa Yohana wanavyojua kusali. Alipoanza kuwafundisha aliwaambiaje? Aliwaambia ombea mahitaji yako. Jambo la kwanza aliwaambia Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, likawekwa koma. Utupe riziki yetu ni namba 3. Soma Biblia yako vizuri. Kwani siwe namba 1? Naye sema ombeni nanyi mtapewa. Mbona Yesu anapofundisha anasema salini namna hii, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanyaje? Litukuzwe. Kwani anasema Baba yetu uliye mbinguni, tupe mkate wetu? Anaanza, Biblia imekosewa? Kwa nini kapangiliwa namna hii? Wamekosea kupangilia? Sema amina kama unanielewa. Ukienda mbele za Mungu kwa kutaka tu matamanio yako utachelewa. Mungu anajua mnayohitaji, lakini cha kwanza anasema pia utafuteni kwanza. Sema moja. Kwani hajasema utafuteni kwanza mahitaji yenu? Kwa si angeweza kusema namna hiyo? Lakini anasema utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, na mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Unaona, kuzidishiwa inakuja kama namba 3. Utafuteni kwanza ufalme, alafu ule ufalme huo una haki, namba 2. Namba 3, na mengine yote mtafanyaje? Mtajijiwa. Ayubu 22:21 anasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hata amani watu wanaoteseka ni vile haujawa ndani kabisa kumtafuta Mungu. Mjue sana Mungu. Namba 2, utakuwa na amani. Amani ile ndio itakuongoza namna ya kuomba mahitaji yako yaje. Kwani watu wanatanguliza kutaka kuzidishiwa, hawamtaki mwenye kuzidisha. Alafu nataka maombi yako yajibiwe. Ndio maana ufalme wa giza unapata nafasi, kwa sababu unaona fahamu za watu zinataka nini zaidi. Ukiwekwa kwenye mizani, Mungu anaangalia unamtaka yeye zaidi mwenye kutoa majibu, au unataka shida yako zaidi. Roho yako ni shahidi. Ukiwekwa kwenye mizani hapa, kilichojaa ndani ya moyo wako ni nini? Nakuta ni shida yako. Mungu nijibu, Mungu nisaidie.
Sasa hiyo ikiwa imejaa zaidi, utakwenda mbali, utasota. Lakini kiu yako, ungemtaka Mungu ndani ya moyo wako, hautachukua zaidi ya mwezi mmoja, Mungu anaanza kukujibu ya kwako. Sikiliza, ni mfalme gani, ni mtu gani mkuu ambao ukikutana naye ukajua namna kwenda naye, ama ukamsifu, ama ukamwelezea habari alizowahi kusema ama alizowahi kusemwa, ama yeye ni nani, ukamtambua kwa nafasi hiyo, mtu huyo mara mbili mara tatu utakuja kukuambia, nilikuwa nafikiri kitu gani ambacho nataka nikusaidie. Umeonaga hiyo kitu? Kwa sababu ni mtu mwenye mahusiano asiye na mazoea ya kumtaka kama chuma ulete. Unataka mahusiano, urafiki, lakini unataka yeye ajae huku. Unamheshimu. Mwisho wa siku unaona nakwambia, unafikiri nikusaidie nini? Sikiliza, siku akikwambia hivi unajisikiaje moyoni mwako? Jenga kwanza mahusiano yako na nani? Na Mungu, wana wa Mungu. Sikiliza, mwenye uhai wako ni Mungu. Mwenye uhai aliyokuumba ni nani? Hiyo usipoteze hiyo pointi. Sisi ni viumbe. Kwa nini alikuumba Mungu? Alikuumba, lengo lake kubwa ilikuwa nini? Kuja kukupa mali. Alikuumba ili tumtukuze. Alikuumba ili tumwabudu. Alituumba ili tumsujudie. Tunapofanya namna hii kutoka moyoni, yeye kazi yake ni kuja kutufanyia surprise. Anakuja kutufanyia mema. Unabaki kusema ni Mungu tu. Jamani, wewe umefanya. Uliza watu waliomng'ang'ania Mungu. Sawa, wanapofanyiwa vitu na Mungu, hata hao wanashangaa. Ukimuuliza sema ni Bwana tu. Jamani, ni Mungu. Mimi sikujua hili. Ni Mungu tu. Wangapi wananielewa? Unamkumbuka Esther? Malkia Esther. Katika kitabu cha Esther sura ya 7, shida imeingia. Mordekai alikuwa anasimama kwenye malango ya mfalme Ahasuero. Na Haman akaona wivu, anataka kuwamaliza Wayahudi. Esther ni Myahudi, mjomba wake ni Mordekai. Wakatengenezewa njama wauawe, mpaka na mfalme akazungukwa, pete ikatolewa na mbiu ikapigwa, barua zikaandikwa kwa ruhusa ya mfalme. Kumbe ni njama, Wayahudi wakaangamizwe wote. Sikiliza, Esther ni malikia, ni mke wa Ahasuero, lakini alikaa zaidi ya siku 30. Labda hiyo kitu ilivuruga hapo katikati, ili watu hao wanandoa hawa, familia hii, jamii hii isikutane. Lakini tunaona njama hizo zikatengenezwa mpaka dakika ya mwisho. Hamani anatengeneza mti wa kwenda kumtundika nani? Mordekai, kwa sababu ameona amepata kibali kwa mkuu. Biblia inatuambia hivi, Mordekai akampasha Esther habari kwamba una habari, wewe ni malikia, unakaa hapo ikulu, lakini kuna njama zimetengenezwa, Wayahudi wote wanakwenda kuuawa. Kwa hiyo usifikiri unaotapona na utakufa. Chukua hatua, maana unakaa karibu na mfalme, ni mke wa mfalme. Na saa hiyo Esther anamwambia Mordekai, leo ni siku 30, huyu baba hajaja kwenye hii nyumba hapa. Ambia utakavyofanya utajua, lakini usifikiri kitu ni kizuri. Ndipo Esther akaagiza, asema, waambieni Wayahudi wote tufunge na kuomba kutafuta uso wa Mungu ili Mungu atupe neema. Alafu na mimi nitafunga siku 3, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha nini? Cha sheria. Kama ni kufa nife. Kuna sheria moja tu, asipokunyoshea ile fimbo ya dhahabu ndio mauti yako. Ukiendelea kumsogelea, nafikiri kuna hatua kadhaa, ukifika pale majeshi yanakukamata bila kujali wewe ni mke wake au la. Ili usikamatwe, akikunyoshea fimbo umepata neema. Mama watu akafunga siku 3. Alafu Haman amejiandaa, anajua tutaenda kuangamiza Wayahudi wote. Dakika ya mwisho Esther anatokezea kwenda kwa mume wake, maana hajaitwa na anajua kama ni kufa nife, lakini amefunga siku 3, amemtanguliza Mungu. Amempa Mungu nafasi ya nini? Ya kwanza. Hajampa mume wake nafasi ya kwanza. Sikiliza, alipoenda alipata kibali, hajapata. Alipopata ndipo akaulizwa, haja yako ni nini malikia?
Leo umenijia namna hii, haja yako ni nini? Naona moyo wako umehuzunika. Akaambia, ikiwa nimepata kibali, naomba kesho nikualike wewe na Hamani, nitaandaa sherehe, nitakuja kukuambia. Angalia mahusiano, urafiki. Hakulipuka shida yake hapo, lakini ana shida ya mauti, ana shida, anajua wanaenda kuuawa. Alichofanya, alifanyaje Esther? Kesho yake akaandaa karamu. Mfalme akaenda pamoja na Haman, adui wa Wayahudi. Alipofika, angalia kilichotokea. Wakala wakanywa, akaambia shida gani? Anasema, ikiwa nimepata kibali tena mbele zako mfalme, naomba kesho mrudi. Ni kama sijafanya vizuri, umeniheshimu, naomba tu kibali. Ambia sawa, okay. Jamaa wakaenda, jamaa anatamba, Haman anasema hawa nawaua tu. Mimi ni mtu mkubwa, niko pamoja na mfalme hapa. Hata kama utuhonge utulishe hakuna. Kumbe Esther anajenga mahusiano na mtu mkuu. Jenga mahusiano na mtu mkuu Mungu. Kesho yake wanarudi, wanaenda kula na kunywa. Alafu anaambia Esther, niambie leo. Yamkini jana yake alimwambia pembeni, niambie shida yako ni. Leo anamwambia mbele ya kadamnasi, tatizo lako ni nini Malkia? Hata nusu ya ufalme utapewa. Mara ya pili anaambiwa sema. Akajua uhusiano umekaa vizuri, akajua Mungu ndio anajibu maombi. Sema amina kama unanielewa. Mungu huwa anajivunia pale ambapo anaona watoto wake mioyo yao imemwelekea yeye, sio imejaa matatizo. Dunia hii ina dhiki na taabu, ndugu zangu. Moyo wako mwelekee Mungu, ndipo afanye njia mahali hakuna njia. Akifanya njia wakati unampelekea tu matatizo yako, yeye atajua unamuongozaga, njoo na hili, njoo na hili, na hili hapa, angalia na yule adui yangu huyu hapa. Ndipo Esther akaambiwa, dua yako nini niambie? Ndipo akasema, kwa kuwa nimepata kibali juu ya roho yangu na dua yangu ni juu ya ndugu zangu. Akamweleza mpango Haman. Asema huyu unayemlisha huyu ni adui mbaya. Adui yako akiwa na njaa mpe chakula. Esther Malkia anamwalika mfalme Ahasuero na adui wa Israeli, adui wa Wayahudi anaitwa Haman, naye anahudhuria kwenye sherehe huku ana mikakati ya kukuangamiza. Alafu na wewe unajua, kabla ya saa ya Mungu wacha kulipuka. Kabla ya saa ya Mungu wacha kunena. Tulia. Hata kama unamuona Hamani mchinja watu yuko hapo, funga mdomo wako. Mpende Mungu kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote. Lakini Hamani watashughulikiwa saa ya Mungu. Ukianza kutaka washughulikiwe hapo hapo, hiyo ni kisasi chako, sio cha Mungu. Hujafundishwa uelewe. Kesho yake ndio anapewa hiyo alama, anapewa adui ndio huyu. Muulize, barua zimesambaa majimbo yote, Wayahudi wauawe. Huyu hapa mtesi wetu Haman. Kama anamsingizia mfalme aseme. Jamaa anabaki kujigongesha magoti. Maana mfalme anasema ni nani huyo? Ni nani huyo anafanya hivyo? Sema ni huyu mtesi Haman. Mfalme akakasirika, akatoka, mtu mkuu akatoka. Kichwa yake akaangalia nje, sema huyu mtu natembea naye kwa nini anafanya hivi? Nimemkosea wapi? Kwa nini auwe watu wengine? Jamaa kurudi, kumbe Hamani, kumbe linataka lijiponyeshe, linaenda kwa mke wa Ahasuero mfalme, anaenda kuanguka kitandani kwako. Ni kama ile toba. Jamani, toba ya unafiki Mungu haipendagi. Jamani, Esther Malkia, nisamee nilikosea eti. Nisamee. Ile kusema nisamee, yuko kwenye kitanda cha mke wa jamaa ameingia. Hakumuelewa kama anaomba toba. Akaambia mbele ya macho yangu na nifanyia unyama namna hii. Maaskari wakamkamata, mwingine naye akatoa. Akasema, tukwambie nini mfalme? Huyu Haman kule nyumbani kwake ametengeneza msalaba wakuja kumtundikia mjomba wake Malkia, anaitwa Mordekai, yule mtu mwaminifu anayesimama mlangoni mwa nyumba yako. Ndio hivyo huyu.
Sasa hiyo na ushahidi unatoka. Sasa sema sasa mtundikeni yeye. Mtundikeni, mpendeze Mungu, maadui zako watatundikwa. Mpendeze Mungu. Saa sio dhani maadui zako watatundikwa. Ndipo utajua Mungu amekupenda. Sema amina kama unanielewa. Umemsoma hata Suleiman, Mfalme Suleiman. Suleiman ametawazwa kuwa mfalme akae badala ya baba yake nani? Daudi. Tunaenda sawa? Lakini angalia, akamtolea Mungu sadaka kwa moyo wa kupenda. Usiku jamaa amelala, Mungu anamtokea. Mungu anamtokea akamwambia hivi, mfalme Suleiman, Suleiman, yeye. Mungu akamtokea kwenye ndoto, si ndio? Akamwambia omba lolote utakalo nifanyeje? Nikupatie, nikupe. Cha kwanza hajaanza kumwambia nipe ng'ombe, nipe mali, nipe hichi, nipe hichi. Yeye cha kwanza alianza kumuonyesha mahusiano aliyokuwa nayo na baba yake, jinsi alivyotembea na baba yake, jinsi alivyompa kibali. Anamsifu, anamuinua, anamtukuza Mungu, anatambua Mungu alitembeaje naye. Amepewa nafasi ya kuomba atakalo. Anaanza uhusiano, anaanza kumuonyesha Mungu yeye ni nani, alitembeaje na baba yake. Alafu mwisho anarufaa, anasema hivi, angalia, umeniweka leo mimi kwenye kiti cha baba yangu badala ya baba yangu. Mimi ni mtoto mdogo, nitawezaje kuingia na kutoka kwenye jeshi lako Israeli lisiloweza kuhesabika? Nitafanyaje juu ya watu hawa? Ninakusihi sasa kwa ombi hilo, nijalie mtumishi wako hekima na akili. Akili ni ufahamu. Angalia Mungu wakati anamjibu, wewe nenda kasome tu. Mungu anamwambia hivi, kwa kuwa hukujitakia kisasi kwa maadui zako, hukujiombea upate mali, hukujiombea watu wengine wabaya wapigwe. Asema umeniomba jambo zuri sana, hakika nitakupa hekima na akili, na tangu sasa, kabla yako na baada yako, hatatokea mtu kama wewe. Akampa hekima na akili, maana yake na ufahamu. Kuna vitu vimewekwa wazi kwa ajili ya kanisa. Ili kumpendeza Mungu lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Ukijazwa na Roho Mtakatifu atakupa na hekima, maana Roho Mtakatifu analetaga hekima. Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu anapokuja ndani yako, sikiliza mwanadamu, sikiliza Mwafrika. Mungu anapokuja ndani yako, Mungu yeye ndio anajua hali ya Uafrika wako. Mungu ndio anajua hali ya maisha yako. Mungu ndio anajua hali ya ukoo wako, hali ya shamba lako. Mungu anapokuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ukamtegemea, kazi yake atakupa hekima na ufahamu. Akikupa hekima na akili, maana yake nini? Biblia inasema katika kitabu cha Efeso sura ya kwanza na ule mstari wa 17 na 18, anasema Roho wa Kristo awape ninyi hekima na ufahamu katika kumjua na juu ya wito mlioitiwa na kuelewa urithi wa watumishi ama watakatifu jinsi ulivyo. Kwa roho ya hekima ikija ndani yako kanisa, hata kama we ni maskini wa kutupwa, hata kama hujasoma shule hata darasa moja, hata kama kwenu ni maskini kizazi kwenda kizazi, hata kama kwenu hakunaga kuhani yoyote aliyotokea wa Kikristo kama kwa kina Sumbe, sikiliza, ukimpendeza Mungu ataachilia hekima kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hekima hiyo itakayokuja, sikiliza, watu wataondoka kanisani, wewe utaondoka kanisani, utaenda nyumbani kwako, utaenda shambani kwako. Wakati unapoomba na kumpendeza Mungu, hekima ya Mungu itashuka. Ataanza kukwambia, mwanangu, anza kufanya hili, anza kufanya na hili, usiige watu, we anza na hili. Hekima ya Mungu ikija, yeye anaisimamia. Baada ya muda maisha yanafunguka, njia zako zinafunguka. Suleiman aliomba hekima na akili ama na ufahamu. Angalia Suleiman akaomba kitu kilichomtouch Mungu. Kutoka hapo Suleiman sio tu tajiri Mungu akampa, akampa na ufahari. Unajua ufahari zaidi ya utajiri ambao duniani ungesema vitu vya anasa, akampa fahari. Mimi nataka kuambia wakati wote msii Mungu akujaze na Roho Mtakatifu, alafu tamwomba hekima na akili za rohoni.
Uwezo wa Roho Mtakatifu. Watu wanaposema maisha magumu, ndipo Mungu atakufundisha maisha yaliyofichika, yenye baraka, yenye kukuinua. Anaposema nafanya njia mahali hakuna njia, maana yake kuna vitu vimefichika visionekana kibinadamu, vinangoja mtu. Nani anayempenda Mungu? Nani atakayemwishia Mungu kwa moyo wa kupenda? Sio moyo wanaotaka kila saa nipe hii, nipe hii, nipe hii, nipe hii. Watu wote waliojazwa mali na baraka ni wale waliochagua kitu kimoja, kumpendeza Mungu, kumwabudu Mungu. Hata kama uongei kama Sumbe, lakini Mungu anaangaliaga moyo. Huwezi kutoka kwenye maisha ulionao halafu unayumba tu kama tufe. Lazima usikilize madhabahu. Na kama una mashaka na madhabahu, heri mara 10, maana unajenga msingi wa kizazi chako na maisha yako. Lazima uingie gharama ya kufunga na kuomba, ujue ile madhabahu. Kama Mungu ameita, na kama ameita, ameitia nini? Na kama sio yenyewe, unapelekwa wapi? Ndipo utapona, si wewe tu na kizazi chako. Ukikosea hapo, laana wewe tu na kizazi chako.
Angetutoa humo, humo, nani angetutoa humo? Kama sio wewe Bwana, nani angetutoa pale?
Bwana Yesu asifiwe. Kweli namshukuru Mungu, ilikuwa tarehe 5, nilivunjika tarehe 3 mwezi wa 12. Siku moja nikasikiliza redio, nilivyokuwa nasikiliza redio ndio nikasikia mguu wangu ulivunjikia kwenye joint mara mbili.
Radio habari maalum. Ndio.
Nikasikia maeneo ya paja yani inawaka moto. Nikasikia mtumishi akihubiri habari ya mizimu. Nikasikia kama mwili wote nikaishiwa nguvu, moyo ukawa unagonga sana. Ile saa kuna mama akawa anaombewa. Alivyokuwa anaombewa na mimi nikaa nashika mguu wangu, nikaa na mimi naigilizia yale maneno akiomba. Kweli nikamshukuru Mungu, kuanzia siku hiyo nikaanza kuhisi uponyaji. Siku ya kwenda kutolewa POP, daktari kabisa akaa nakataa. Nikakumbushwa ile neno, nikaa nakemea, nikasema mapepo yote ya mizimu inayonifuatilia mguu wangu usipone wala ni mguu wangu usitolewe POP. Kweli nikamshukuru Mungu, kuanzia siku hiyo nikapona. Juzi
Kwa mguu wako ukaendelea vizuri tangu siku hiyo.
kabisa
Mpe Yesu makofi. Asante sana.
nikawa natembelea magongo, nikasikia roho inaniambia achilia magongo maana unaendelea kuwa kilema unavyotembelea magongo. Kweli nikaa nikishika tu yale magongo nasikia kiuno kizima, siwezi kutembea, siwezi kufanya nini
Kwa hiyo leo ni mzima.
kabisa. Nikampigia mamangu juzi, nikamwambia nataka ni mchungaji aje endelea kuniombea. Asubuhi nikaamka nikampigia dereva Toyo simu, nikamwambia naomba nipeleke pale mnadani. Nikashtukia nimefika tu hapa getini, nikakumbuka mbona nimeacha gongo, nitatembeaje? Kweli nikashtukia natembea, natembea Nashangaa mbona natembea na sina gongo langu.
Lakini unaenda
Kweli namshukuru.
na gongo huna.
Nimesahau gongo nyumbani. Kweli namshukuru.
Oh.
Na naamini kuanzia leo namshukuru Mungu, nimekuwa mzima, natembea kwa moja kwa moja.
Mungu akubariki autunze uzima wako. Asante sana. Asante sana. Wakati mama anatoa ushuhuda pale aliyevunjika mguu hapa, wakati anaenda kukaa nikakumbuka mama huyu mwanzo wa huduma yetu alikujaga kanisani. Si ndio mama? Eh? Alikujaga kanisani.
Ndio.
Miaka ya nyuma sana. 2005 mama alikujaga. Kipindi alikuja ameolewa. Nakumbuka. Wakati amekuja ameolewa, kaka zake wako hapo. Na mama mzazi rafiki yuko hapa. Ndio washirika wa kwanza. Yeye wakati ameolewa na kwenye boma kule ni kwa pastor. Kwa hiyo wanamtumikia Mungu. Lakini kainuka vita, wanamtukana, wanamwambia hazai, unajaza choo. Nakumbuka yale maneno, ngoja isiwe ya kwangu. Nimekumbushwa na Roho Mtakatifu. Ulipataga hayo masimango au sio hivyo wakati hujazaa?
Ni kweli.
Akaambia amekaa hapa huzai, unajaza choo tu na kula najaza choo. Siku ile nilimpandisha kwenye madhabahu, wakati tuko kule tuko watu wachache, hatufiki hata watu 18. Mimi sijaitwa kucheza na roho za watu. Utaona nitacheka sana kama bulicheka, lakini naelewa nafanya nini. Nilimwita kipindi wa madhabahu kadogo tu, ka kanisa kadogo.
Wazazi wake na ndugu zake, na yeye mwenyewe anashuhudia sema, na Simangwa amekuja na mume wake. Alikuja na mume wake. Anashuhudia haya na mume wake. Mume wake amempenda, lakini wanapigwa vita. Ambia anakuja kujaza choo hapa na mama pastor. Nakuja kujaza choo hapa upate mimba. Kazi yako kula na kujaza choo. Nikamwita hapo mbele, nikamwombea kwenye madhabahu. Alipoondoka akaanza kuzaa. Huyu hapa. Ulipoondoka ulianza kuzaa au kuzaa?
Nilizaa wawili wa kiume.
Leo na watoto wangapi? Sema maneno haya kwa ujasiri kutoka kwenye moyo wako, ukimaanisha kuziungama dhambi zako mahali popote pia unaponisikiliza. Sema, Bwana Yesu, umenipenda upeo na ukaja ulimwenguni ukafa kwa ajili ya dhambi zangu. Siku ya tatu Mungu akakufufua kutoka kwa wafu kwa ajili ya faida yangu, ili mimi napoziungama dhambi zangu sasa nipate kusamehewa na nipate kuongozwa na wewe. Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu, na kutoka siku ya leo nimeokoka. Namkataa shetani na kazi zake zote. Shetani, kutoka leo mimi sio mali yako, nimeokoka sasa. Yesu Kristo, liandike jina langu katika kitabu cha uzima, lifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Amen. Pe Yesu makofi. Tayari umeokoka. Sawa sawa na Luka 10:15 nasema sasa malaika mbinguni wana furaha kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapoziungama dhambi zake. Kwa hiyo sasa umeokoka, na si hivyo tu, malaika wanatumwa sawa sawa na Waebrania 1 mstari wa 14 kukulinda sasa. Umekuja huna malaika wa kukulinda, utaondoka ukiwa na malaika wa kukulinda katika jina la Yesu. Na mahali popote unaponisikiliza kwa njia ya redio, kwa njia ya CD, ama kwenye Facebook, ama kwenye YouTube, ama kwa njia ya TV, umeokoka sasa. Nenda kanisa lolote linalohubiri wokovu, ukishuhudiwa kwamba Mungu yuko pamoja na wao na kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Jitambulisho kwa watumishi hao, na kutoka hapo watakupokea, na watumishi wanajua kulea roho za watu. Kwa hiyo usiogope, watakulea, watakuambia pasayo, na maisha yako yatakuwa mengine kabisa, na Roho wa Mungu atakuwa pamoja na wewe, na kanisa la Kristo pia litabarikiwa. Na Mungu akubariki hata wakati mwingine tutakapoonana. Sema amina.